Zako umefanikiwa kuwaficha. Mchungaji wako si umemficha? Hata sasa si ulizaa nje na bado mume wako hajui, umemficha mmeo. Kuna mambo, kuna siku ile watu wataumbuka siri ambazo hatukuzijua duniani. Tutashangaa mtu anakataliwa. Wewe unaweza, mchungaji angeweza kumsemea huyu ni mwaminifu kweli, Mungu huyu apokelewe, lakini utashangaa Mungu anasema huyu hafai, huyu atupa nje. Kwa nini? Siri zake zimeletwa, kazi zake zimeletwa na kazi zake zinamkataa. Na Mungu alivyo, sikiliza, alivyotuumba binadamu, sikiliza, hujui alivyotuumba binadamu, alituumbia utakatifu ndani. Kwa ndani huko kuna utakatifu, password yake ni utakatifu. Sikiliza, ukija duniani ukijichafua, yeye utakapofika getini anaseti zile nini, anaseti zile password. Je, kuna utakatifu ndani? Ikikataa unatemwa kama CD mbovu unavyoiweka kwenye nini, kwenye deki, badala isome inafanya nini? Inachomoka, inachomoka. Ndivyo ambavyo hutafanikiwa kamwe kupenya lango la mbingu kwa sababu ya mwenendo na tabia na maisha uliyoishi. Hebu punga mkono wako hewani, punga hewani namna hiyo. Haleluya, haleluya. Tunamalizia ili Masai kesho kutwa lini? Jumatano tunahamia pale, hatuondoki mpaka tuone watu wa Mungu hapa wameingia pale, wanamwabudu Mungu. Sema amen. Tunakukaribisha yeyote pale hapo hapo kanisani. Mungu asiyechagua mazingira anashuka hata hapa peupe tu, sembuse pale pale kivuli, atakuwepo Bwana kukuhudumia. Njoo mlete na mwingine. Haleluya, haleluya. Watu wanatenda mambo ya ajabu gizani, wanafanya vitu vya ajabu gizani. Nimechelewa siku moja na safiri, nikafika Arusha, nikasema acha nikatize mtaa huu. Ulikuwa saa 2 usiku. Wakati nakatiza pale sikujua kumbe hapo ni mtaa ambao giza likiingia wanawake hujiuza, wanawake hujiuza nguo walizovaa. Anaelewa huyu ndugu hapo Kaloleni Shifas anajua. Sikiliza, makoti, nguo walizovaa kama koti langu hili imeishia hapo hapo. Aliyevaa sketi wala huwezi kuelewa ni sketi. Kwa sababu gani? Kwa sababu giza limeingia. Usione hivi watu kukiwa mchana ni watakatifu, watu kukiwa mchana wanasalimia kwa sauti za upole, kwa sauti za unyenyekevu. Kumbe usiku mama nani anabadilika, anavaa sura ya fisi, anavaa sura ya fisi, anakuwa fisi. Ndio maana mzee mmoja kule Malawi alifanyeje? Alifariki, anasali mchana, mchana ni mzee wa kanisa, anaenda kanisani, anamsaidia mchungaji wake. Kumbe usiku ni mchawi, anabadilika, anavaa sura ya fisi. Siku ile akaenda kufanyaje? Akaenda kufanya shughuli zake za uwangaji, akawanga usiku kucha. Sasa anataka kurudi saa 11 alfajiri, anavuka barabara, vuka barabara. Kufika hapo, kumbe alikuwa hajaangalia vizuri, amevaa sura ya fisi. Sasa anavuka barabara, akagongwa na gari, akagongwa na gari akiwa na mwili wa fisi. Sasa akaanza kujitahidi avue nini? Avue hiyo sura ya fisi. Basi akaanza kuvua, akafanikiwa kuvua mguu, akafanikiwa kuvua mguu mwingine, akawa anavua tumbo, anavua, akavua mikono. Kabla hajavua kichwa, akakata roho, kakata roho, kakata roho, hayuko. Mambo kama haya yataletwa hukumuni, kwamba ni tendo la jema ama ni tendo la siri. Matendo ya mtu yenyewe yatamtetea, yenyewe yatamtetea. Kama andiko tulilosoma jana, anasema ndipo mimi nitaushangilia wokovu wangu, nitakuwa juu kwenye mawingu, nitaiangalia nchi ikiangamia chini. Sikiliza nikwambie, wanakuja kuambia, wanaenda kumwambia mke wake, mke wako, mke nani, mume wako yuko kule amepata ajali. Anafika anasema hapana, sio yeye. Wanamwambia angalia miguu hii, angalia hii suruali, angalia hii shati, ni yeye. Ikabidi akubaliane. Kichwa ni nini? Kichwa ni fisi. Mazishi yakaandaliwa namna gani azikwe. Wenye kanisa, wenye mzee wao wa kanisa wenyewe wamemkataa, Wamekaa na huzuni tele, wanaugua, wanasononeka. Nini kinafuata? Sikiliza. Wakaenda kumdanganya padri mmoja na mishonari mmoja ambaye hajui tukio lilivyokaa. Wakamwambia, maana kila mchungaji akaambia uzike sasa hapa. Nani mzee nani? Hapana, mimi siziki. Sasa wakamleta yule nani, mishonari. Mishonari anakuja hajui, anafika pale, anakamata nini? Udongo, anasalisha sala ya kumzika. Uliumbwa kwa udongo, unarudi kuwa udongo. Watu wanasikitika. Ndio maana nasema hivi, mchana hivi watu ni wazuri, lakini giza likiingia, hawa hawa ndio majambazi, hawa hawa ndio makahaba, hawa hawa ndio wachawi, hawa hawa ndio walevi, hawa hawa binadamu. Sikilizeni watu, Mungu aliye na siri zetu atazileta hukumuni. Hakutakuwa na kujitetea, hakutakuwa na kujitetea. Unajua kwa binadamu unaweza kusema, unajua nifikiri kwamba samahani, nasema saa hiyo aliyoitoa Mungu ya unajua samahani ni hii hapa, ni hii hapa. Saa hizi bado kuna nafasi ya samahani. Mungu, nimekuja naomba unihurumie. Saa hii kuna nafasi ya ninatubu, lakini ukichelewa sasa, malaika huyo anayechukua taarifa zako atazipeleka na anarekodi maisha yako yote, anarekodi. Malaika wanne sasa, baada ya yule watatu, malaika wanne ni huyu, anafanya kazi gani? Anakulinda wewe, kama sio malaika yule kuzuia, kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu anakupenda hata kama humtaki, bado anakulinda kwa sababu ameweka nafasi. Ndio maana maandiko yanasema Mungu anavuta subira ili watu wafikie toba, lakini kama watu hawataelewa, ndipo uangamivu unapokuja. Sikiliza, malaika wa ulinzi anahusika hivyo. Wewe uko unafanyaje? Unatembea. Siku moja una mawazo tele, unataka kuvuka barabara, kumbe hujafanya nini? Hujaangalia vizuri kushoto kulia, gari linakuja, linaminya breki kwenye miguu yako. Likiminya breki pale, unasemaje? Yaani yule dereva amejitahidi. Hapana, ni yule malaika anahusika na ulinzi wa binadamu. Amelikamata pua ya gari, akaiambia nyamaza hapa, tulia hapa, ngoja huyu mtu jamba anaandaa mkutano, alafu ataenda pale kwenye mkutano, atasikia neno la uzima, akisikia atatubu. Kumbe wewe masikio yamekufa, unasikia lakini husikii, unasikia lakini huelewi. Sikiliza nikwambie, ukiona tunasimama namna hii kwa gharama zote hizi, kuleta jukwaa hili, wachungaji kuacha shughuli zao zote, waimbaji kutoka Tunduma kusafiri mpaka hapa, wache waimbe live, wache watoke mloo, wache kuimba, ni kwa sababu ya mtu mmoja, mtu wa Vwawa, mtu wa Ichenjezya ambaye haelewi, ambaye ameziba masikio. Laiti ungeziba masikio kwa binadamu, lakini hii ni sauti ya Mungu inakuita, ni sauti ya Mungu inakuita, sauti ya Mungu inakuita, inakuita mama, inakuita binti, toka kwenye ulevi, toka kwenye uzinzi, toka kwenye dhambi. Sikiliza, haijalishi unasali wapi, kisichotakiwa mbinguni ni dhambi, haitakiwi dhehebu. Dhambi isiyotakiwa haitakiwi. Unaishi. Malaika wa ulinzi anamaliza na kwa wanne. Malaika watano ni huyu, anahusika na nini? Kuhakikisha wale wengine wanne anawasimamia wafanye majukumu yao, wafanye majukumu yao. Sasa wanakusubiri mpaka ile saa unakata roho, hujaokoka, hujatubu. Kingine ambacho ni shahidi mbele za Mungu ni nini? Unajua kivuli chako ni shahidi, shahidi mbele za Mungu, kivuli. Hata ukiwa umelala, hata hivi, si tunaona jua hakuna kama kivuli hakipo. Kivuli chako kipo, kinachukua data zako zote, kinachukua taarifa zako zote. Ndiyo maana utakapokufa, kama vile Yesu baada ya kufa alidumu na wanafunzi wake siku 40 akiwatokea, akienda hivi na vile, ndivyo kivuli cha binadamu kitakuchukua wewe baada ya kufa, kitakupeleka kila mahali.
Ulipozini kitakwambia, unakumbuka tukio hili, ulizini hapa, unakumbuka hapo ulikuwa unavunja nyumba ya watu, unaiba, unakumbuka hapa ulikuwa unatukana, ulikuwa unawatukana walokole, ulikuwa unawapeza. Ona ni hivi, kivuli kitakupeleka, kitakuleta mpaka kwenye mkutano. Utakutana na sauti hii ambayo inakuita kwa Yesu, lakini umeshupaza nini? Umeshupaza shingo. Kivuli kitakupeleka pote. Siku 40 kikimaliza, sasa kinakuacha uende. Ukienda pale utamkuta malaika. Kuna mambo mawili, unafika pale wapi? Kwenye lango. Kabla hujafika.